Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imesitisha kutoa maamuzi madogo ya kesi inayokabili klabu ya Simba kutoka kwa wadhamini wa zamani wa klabu hiyo chini ya mwenyekiti Hamis Kilomoni baada ya kupokea nyaraka mpya kutoka upande wa washtakiwa. Taarifa zaidi anayo Masudi Lihenye.
Hayo yametolewa na Hakimu Thomas Simba ambaye amesema siku moja kabla ya kutolewa maamuzi amepokea nyaraka kutoka upande wa washtakiwa, hivyo watatumia nafasi kuzipitia kabla ya maamuzi. Wazee hao wa Simba wamepeleka shauri mahakamani kupinga mabadiliko mapya ya uendeshaji wa Simba, ambapo waliwasilisha shauri hilo Oktoba 10 na lilisikilizwa kwa mara ya kwanza Oktoba 19. Baada ya kumalizika kwa maamuzi ya Hakimu Thomas Simba, wakili wa upande wa washtakiwa Evodius Mtawala akaeleza zaidi undani wa kesi hiyo.
Kilichokuwepo mahakamani ni kwamba baraza la wadhamini lileta kesi dhidi ya washtakiwa ambao ni kaimu rais, kaimu makamu wa rais pamoja na katibu mkuu. Kilichotokea ni kwamba baada ya baraza la wadhamini kwa limebadilika, lile baraza lilikaa likasema kwamba halitaki kuendelea na kesi. Kwa maana hiyo likateua wakili wake kwa ajili ya kuja mahakamani na kuweza kuondoa kesi. Lakini wakati hilo limetokea, ikatokea kwamba wale waliokuwa wanaendesha baraza la zamani wakasema kwamba sisi bado tuna baraza na vile vile hatuna mpango wa kuondoa kesi. Kwa hiyo alitokea mabishano pale katikati kwamba ni wakili gani ambaye ana mamlaka ya kuwakilisha baraza la wadhamini la Simba Sports Club. Kwa maana hiyo pale ilifanyika kitu tunaita trial within a trial, kwamba huyu anaita vigezo vyake na huyu anaita vigezo vyake. Then from there mahakama ndio inatoa maamuzi madogo kuweza kujua nani bado anaendelea kuwakilisha baraza la wadhamini.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza la wadhamini lililoondolewa madarakani Hamis Kilomoni hapa anaelezea hatua ya hakimu kutotoa maamuzi hii leo na kupeleka mbele kesi hiyo.
Sisi hatuwezi tukaingilia hukumu za mahakama. Madamu mahakama imeamua aiahirishe na izungumze siku nyingine, haya ni majukumu yao kisheria. Lakini mangine ni kwamba watu wanaleta vitu saa hizi magharibi badala ya kuleta wakati wa alfajiri. Matokeo yake ndio yale mmeyasikia. Kwa kifupi, sisi tunasema tunafuata sheria na tunafuata maamuzi ya mahakama. Tutakuja Jumaa ngapi? Jumatano kuja kusikiliza uamuzi wa mahakama. Hatukatai mabadiliko, lakini mabadiliko gani yanayotakiwa? Lazima yaendane na umoja wa klabu ya Simba. Hii ni klabu ambayo imeanzishwa na watu, na unapoanzisha klabu ya umoja wa watu, haifai tena kuanza kukaribisha watu wawe wahodhi, watu wachache badala ya wenyewe wenye klabu yao.
Klabu ya Simba ipo kwenye hatua za awali za kubadilisha mfumo wa uendeshaji, ambapo wanachama wa Simba watapewa fursa ya kuingia katika mfumo wa kununua hisa za klabu hiyo.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.